Hii ni Mtoro TV.
نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama leo hatuna maneno mengi, hatuna maneno mengi. Sheikh, sogeza hichi kiti kidogo, tunarudia kule kule kwenye asili yetu. Mkataa asilia yake yeye ni mtumwa. Unajua binadamu ameumbwa kutokamana na mchanga. Namba maji hapa Sheikh, hii jiko naomba. Binadamu ameumbwa kutokamana na mchanga, na mara nyingine binadamu itakiwa atembee pekupeku, kwa sababu kuna baadhi ya madini ayapate. Sasa leo kuna baadhi ya dawa hapa, nataka tutaeleza dawa za aina tatu, tutazitengeneza mbele yenu, na mashallah, mashallah, mashallah. Dawa ya kwanza kabisa ni dawa inawasumbua watu, hasa wale watu ambao wanaishi milimani kama Tanga, kushuka na mizigo, kupanda na mizigo. Lakini maradhi haya ya Mombasa, Kenya yameingia, kwa kizungu anaita maradhi ya arthritis, maradhi ya mifupa. Kiungo unakuta kinauma, joint inauma mpaka unasema sijui panachomoka, yani unauma kweli kweli. Lakini pia mpaka watu wenye maradhi ya stroke, kuna baadhi ya viungo ambavyo ni madini, na haya ni madini kweli, haya ni madini kweli. Tutaanza, kuna mmea unaitwa mtamba. Kuna mmea unaitwa mtamba, ni mmea ambao ukichanganywa na baadhi ya vitu kama avocado na kadhalika na mremela, unatibu na kuongeza ute. Umeona hichi kiti nilichokalia hichi, wataalamu walichokitengeneza kina adjustment chini hapa, umeona, alafu kina spring ya kunesa. Baadhi wanasema mtu akae kunyoka hivi, wanaweka kile kiti cha mbao, asema akikaa kunyoka mgongo hautokuja kumuuma na kusadika pengine. Na watu wenye matatizo ya mgongo mara nyingi ni watu ambao wako ofisini, kukaa muda mrefu sana. Lakini wengine asema akiinama hivi ndo kakalia mgongo, lakini ukweli ule kukaa kuna ujaza mgongo maji, kuna saga zile pingili na zinauma hizo, na kama zinauma kama ndo mwanaume mambo mengine basi mtihani, kwa sababu ni mgonjwa. Kwa hiyo watu wengi wana matatizo ya mgongo. Lakini pia tutoe elimu bure, kukaa muda mrefu ni hatari, kwa sababu kukaa tu kama hivi miaka 6, 7, na lazima tukae kwa sababu tunafanya kazi, kunaleta maradhi ya hemorrhoids, mashakili, bawasiri. Kukaa chooni muda mrefu kunaleta bawasiri, kukaa sana sehemu kama hizi kunaleta bawasiri, vidonda vya tumbo vinaleta bawasiri. Sasa leo tunataka kutibu matatizo ya mifupa. Kuna dawa iliyochanganywa na mtamba na vichanganyio vingi inaitwa Idhama. Kwa kweli inatoa na kutibu maumivu ya mifupa, inatibu maumivu ya pingili, inatibu mgongo na kiuno, inatibu maumivu ya magoti, inatibu vidonda vya tumbo, inatoa uchovu mwilini. Hii dawa nzuri, yani mtu ukimpa, yani anakuambia umenipa nini, lazima ashukuru. Magoti hayamuumi. Na dawa nyingine imechanganywa na shairi. Hii shairi nikikwambia shairi utacheka, ngano hii shairi na zaiti zaituni na mafuta ya zaituni na baadhi ya vitu. Hii kwanza inasaidia kukomaza memory kichwani, safi kweli kweli. Halafu kuna kadawa kadogo, kadawa kadogo, yani hapo kama hapa pamevimba, ukigusa hivi muda mchache kameingia. Halafu kadawa kenyewe kuna mafuta shekhe wanaita yatini, walituletea misikitini, wasema ukipaka pale pale Ni kweli maumivu yanauma, wanakujaga baadhi ya watu nayo, kwani mafuta ya tini hatujui kama ni kweli. Mtu anaumwa. Kuna mtu mmoja alikuja, alikuwa anaitwa Sharifu, akaja msikitini asema yoyote anayeumwa tunampa mafuta yale zeti tini. Kweli mtu mmoja, mzee mmoja ni khadimu wa msikiti, msikiti huo alitoa khutba, akapaka, hebu nimepona bwana. Kila anayeguswa pale anapona pale pale. Kama mafuta kenyewe kabaridi. Kesho nikakutana naye yule mzee, vipi ile kote? Ah, limerudi bwana. Limerudi. Wanachanganya kama ndimu na halmiti ile menthol, ikipigwa muda ule ule panakuwa na ganzi. Wewe unaona umepona, hujapona. Da tabu. Dar es Salaam. Hapa ndo Bongo hapa. Sasa dawa hii si kama ile, yaani ikikwambia umepona, umepona kweli. Dawa hii binafsi mamangu mzazi huwa anaipenda sana, hata ituishie hapa, yeye ameficha kule chini. Basi dawa hii yenyewe haichanganywi na vitu hivi, mtaona nitakavyochanganya navyo. Basi ukipaka tu sehemu hiyo hiyo ishaacha. Yaani una kichwa ukifanya ndio ushakiaga, una kifua ukipaka tu ushakiaga, hizo pingili, alafu isaidiane na hizi, umepona biidhnillah. Na kama hujapona pole, wewe utakuwa wakufa sasa. Hii dawa moja muhimu. Dawa yetu yenyewe ni hii hapa. Tunaweka sufuria hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Tiba kubwa kwanza, bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Sheikh, naomba nta ya nyuki. Naomba nta ya nyuki. Hamjaniandalia? Ah, shekhe wetu. Hamna mtaona. Utaharibu mambo sasa. Hebu angalia huko. Ewa, huko. Mwaga. Hii imetishia sasa. Sufuria mpaka ninalalamika sasa. Hapa hii ni nta ya nyuki sheikh. Wale mafundi wanaotengeneza nta hii, nta yenyewe ukipigwa nayo unaumia, imekuwa ngumu kama sabuni. Hii nta jamani, nta yenyewe tu ni tiba. Hii ni nta ya nyuki. Umeiona hivi ilivyo, dakika mbili tu itakuwa maji. Sasa kameramani, utaona hii dawa tutakavyotengeneza hapa, sote tutalia. Tusemeni inshallah. Yaani sote tutalia, lakini kulia kwetu utaona kunasafisha macho kweli kweli. Hapo wote tutatibu koo. Kama kuna mtu hapa angekuja alafu akawa mtu kama yule, amekuja sauti haitoki, ingekuwa clear dakika chache, ingekuwa clear dakika chache. Niongeze nta sha, niongeze nta hii bwana. Haya, niongeza sawa. Hiyo ingekata ungekubadilishia kidogo. Hii nta yenyewe ni dawa. Kuna vitu viwili bwana ni dawa. Shaka niletee na nili siki. Lazima umma upate faida. Nataka nikupeni faida ya vinega siki. Siki ni dawa ambayo inaweza ikawa siki ya zabibu, tumeshafahamu vizuri. Inaweza ikawa siki ya zabibu. Sasa siki ile, kuna siki inavumbikwa katika ardhi miaka mitatu, na hii ni siki ya mnazi. Hii siki ya mnazi ukiweza kuivumbika miaka mitatu, ukiitoa, yule mtu mwenye dawa ile mtuo ule, damu inayotoka puani, akitumia kidogo amepona. Mwenye maradhi ya tumbo akitumia kidogo amepona. Mwenye maradhi ya kifafa akitumia kidogo amepona. Lakini takiwa iwekwe miaka mingapi? Sasa dawa ikitiwa siki, kila inavyozidi kukaa ndio inavyozidi kuimarika. Wewe kashachelewa kuleta siki. Hizi ni za kununua za mabarabarani. Hii ndio siki yenyewe. Hii ukiweka dawa inakaa mwaka mzima bila kuharibika. Sasa sisi siki cha mtoto kwetu.
Asali inaweza ikakaa miaka 5 bila kuharibika. Hii nta ni dawa, inahifadhi dawa isiharibike. Umeelewa mpaka hapo eh? Sasa tukishafanya hivi, umeona hii nta imeyeyuka yote, imekuwa maji. Shekhe, ungeikata kidogo, nataka nipate kwenye alkubra kidogo baadaye. Tumeshafahamiana vizuri hapa, ishakuwa maji. Nipe, letee kafuru, letee kafu maiti pale, ni kontena viwili niliomba. Barakallahu fikum. Ah, basi hivi hapa Shekhe, naomba hii kafuru. Hii karafuu maiti ni dawa zinaondosha uchawi, lakini hii karafuu maiti hivi ni dawa ambayo ukiikutanisha, unajua kuna baadhi ya mimea ukiikutanisha inawaka moto, si mnajua? Kama pakanga. Pakanga ukiweka na kibiriti upele hapa hapa, sasa hivi mnaona moshi kunawaka moto, lakini ni dawa zile. Sasa wewe usiojua, ukifika pale unaambiwa mashetani wamewasha moto. Tena Ijumaa ijayo tunaweza tukaja na vitu kama hivyo, ukiweka tu panalipuka. Tulishawahi kuonesha vitu hivi na kina Jafar kipindi cha nyuma, lakini pia hii menthol, hii karafuu maiti, madini yake yalivyokuwa makali, ukiweka, hebu nipe antiti hapo shida, si unaona hii ni kafu, haya ni madini haya. Basi hii unaona hichi kipande hichi, ukikitia humu hichi, ukikitia humu dakika 2 yote haya yamekuwa maji. Kuna zinazotokea China, kuna zinazotokea Dubai. Hapa hamna mmea wa ndani. Hii mnavyoiona kama chumvi hii inagemwa, hii ni utomvu wa mti huu. Tumefahamiana vizuri, huu ni utomvu. Sasa hizi dawa hizi kwa kutibu mishipa ndio hii bwana shekhe, hii ikiwekwa kwenye maji na laimuna kidogo, kwa sababu yenyewe ina asili ya baridi, hata ukila ni kama zile chest cough za kifua menthol. Basi ukiweka na vile popote panapouma, kama sikio ukipaka, unaona pamepona pale pale. Sasa nyingine unachukuliwa akili, mtu akwambia kumbe ushapakwa vipi vipi, ah, nimeacha. Eh bwana, unadua kali wewe. Hamna bwana, ni miti ambayo Allah ameibariki. Tumeelewana eh? Sasa tusichukue maneno mengi, ngoja tuanze kutengeneza dawa. Leo tutatengeneza dawa hizo ajib sana, ajib sana. Hii ya kwanza, hii ya pili. Hizi tunazitumia mpaka kwa mtu alopooza, ndo zenyewe kabisa. Hii ya tatu, nipe kipande hiki niongezee. Unaona hapo zishakuwa maji au tumetia maji? Kameramani, si unaona? Tunaona ishakuwa maji yote ile nta. Hamna maji hapo. Sasa kutaka dawa yangu iwe kali sana, nataka iwe kali. Mtu akifanya hivi uvimbe umeondoka, akifanya hivi kesho anaenda kazini mgongo mzima, akifanya hivi alafu maajabu, perfume zote mpaka mnasema a'la al-atur, ajmal al-atur, al-misk, mafuta ya hali ya juu tunasema ni miski. Ile miski ile nikupe siri yake, mafuta yote ukipaka yanaleta mafua. Miski haina alkohol, alafu miski yenyewe original ukiwa na mafua ukipaka yanakata hapo hapo. Sallu ala nabii. Nani ashai kujitibu mafua kupitia miski? Hamjawahi? Basi leo nakupa testi na miski original, ukiweka hapo unaona inaunguza. Ashiakum si matusi, kina mama wakiweka kule hupandisha joto na kuongeza ladha. Mama ambaye ana PID, ana UTI, akiweka anapata maumivu.
Sallu ala nabi.
Ukiwa huna vile vitu ukiweka unasikia burudani. Kwa hiyo itakiwa mtu aweke asiogope mpaka zile UTI zote zinakufa. Miski habari zake kubwa, miski nzuri, alafu miski na jini mahaba mabaina samai wal ardhi. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa ukitumia yanakufa. Na hii menthol, una mafua ukifanya tu hivi mzima, koo linawasha, yani wewe unapaka tu, alafu inanukia pale. Shehe, mkaratusi umechukua? Ah, umesahau bwana, kiungo muhimu cha kunukiza. Hiyo msije mkachanganya, hiyo habari nyingine hiyo, hiyo habari nyingine. Haya, Hii nayo ichambue. Umeona baba? Pasue na hii. Sasa baada ya hapo naomba Shekhe Alexander, au kabla ya Alexander, ngoja kwanza niweke hichi kitu. Nipe Alexander kwanza. Nipe Alexander. Hii Alexander ni madini mengine, ni sampuli ya mti mwingine mbali ya hii ya menthol na hii Alexander na almiti. Tofauti. Ni tofauti. Haya madini mengine kama hizi ni spy na hizi ni dhahabu. Umeelewa? Kama hii ni tanzanite, hii basi ni almasi, ndio inakuwa mfano wake. Dumbukiza Sheikh. Dumbukiza. Waislamu tuwape vitu amazing. Usishangae kuna maziwa ya ngamia hapa alafu yamechorwa ngamia mwenyewe kwamba hawa waliotengeneza hii chupa ya maji walijua tutafanya hili zoezi, lakini tutakuta wakati wake. Habari zake nzito. Umeshaweka pia? Umeona? Hiyo ni Alexander. Sasa Alexander mziki wake ikichanganywa na hii, unajua inakuwaje? Hebu weka kidogo Alexander. Weka mwamba. Weka, watu lazima tupone. Kama una maumivu hapa leo unapona, kama una matatizo ya macho unapona, una matatizo ya kifua unapona. Unapona. Hii dawa kidogo kidogo, weka yote, weka yote, tutaka vitu vikaa usibanie. Hii ni almiti. Hii ni almiti. Umeona sasa?
طيب طيب طيب.
Sasa hii nikwambie, ukinywa hii utumbo unaziba dakika moja unakufa. Yaani ukinywa umekwisha. Hivi unavyoiona hapa, ikiwekwa tone tu hapa ishaganda, imeshakuwa kama ile. Tumefahamiana vizuri? Yaani ukinywa hii umetafuta janga. Na kadri inavyozidi kupatikana na baridi ndio ina, si unaona ni mafuta. Wewe unaona ni mafuta haya kwa sababu yako humu. Yakishatua hapa ni cheni, si mafuta tena, ishaganda. Kwa hiyo ukinywa hii yanga yanga unacho. Kama unataka kufa unywe. Nani anataka? Tumefahamiana vizuri eh?
Habari inasikika.
Mnasikiaje hapo?
Habari.
Ishaanza kufika. Yule yuko kule kashaanza kusikia. Yaani hapo inapopita, umeona inaanza kupita kwenye koromelo, kwenye macho na bado. Si nimesema ikiingia kwenye utumbo shughuli yake nzito. Sishaanza kukuingia kidogo kidogo. Utumbo ndio unaganda hivyo, jiandae. Kulia wajibu. Kulia wajibu. Umeona? Sisi tulio karibu hapa kama shehe wangu siku nyingi ajalia kwa ajili ya Allah. Umeona kule msikitini tulisema ushaingia kwa ajili ya Allah. Sasa hapo hapo unganisha. Umeona? Sasa mwenye vuguvugu la macho hapa ndio sehemu yake ya kufungua macho, usiogope. Mwenye vuguvugu anasoma na kwa sauti ndio unaingiza vitu ndani. Unapona. Sasa hebu angalia na kula, baadaye unajisikia raha hatari. Sasa jamanini, elimu kama hizi zimejaa kwenye vitabu vyetu sisi Waislamu. Unajua Waislamu tunatisha. Yaani Uislamu haujaacha kitu. Mkisikia Uislamu haujaacha kitu, ndio hivi. Na kuna utaalamu zaidi ya huu katika dini. Hebu niambieni, ni Biblia, ni Taurati, ni Injili, kitabu gani kimeleta sayansi ya mazazi, sayansi ya kila kitu zaidi ya Qur'an? Fihi tibyanu likulli shay. Umeona vitu hivyo?
Ah, mimi ndo maana sababu tukiwa in out in out kwa focus ni rahisi.
Si unaona mpaka nalia. Unaacha kulia mchezo. Kwa ajili ya Allah. Chuma.
Hali yake ikoje bwana?
Huyu bwana yalishaisha machozi.
Pale.
Huyu kashalia mpaka imeisha. Kamera hapo zinasafishwa.
Nazo sina macho kamera. Sasa hii dawa hii bwana ina kazi kubwa sana. Umeona? Habari yake nzito. Zaituni iko wapi sasa? Hapo naongezea vitu vya hatari. Shekhe, hizo za nanili za twawili wacha hizo baba. Sasa twawili weka huko mbali. Rudisha. Ushaanza kulia, ushachanganyikiwa. Hii nini?
Alizeti.
Mmea wa alizeti hatari jamani eh? Alizeti siri yake kubwa. Alizeti nayo inafanya kazi. Weka alizeti. Mafuta ya alizeti, unajua nikupe siri. Tunavyotengeneza mafuta ya ndimu na mafuta ya mafuta ya kitunguu saumu, basi ile kitunguu saumu inapikwa na alizeti ndio unapata mafuta ya kitunguu saumu. Hii alizeti hii ndio tunapikia mafuta kweli. Mbona nalia sana? Habari kubwa.
Unapona.
Unapona. Mafua hiyo lazima ipungue. Weka vitu. Sasa umeona akiwa anaweka vitu. Umeona? Unaona hapo sasa? Si unaona ni mafuta? Angalia kidogo tu. Yashaganda hapo tayari. Zamani. Kameramani unaona? Uyatie kwenye utumbo. Umeona kitu hicho? Si umeona? Imeshaganda hapo. Zamani kabisa. Yaani ni mgando. Ni mgando. Umeelewa? Sasa hii hapa billahi alaikum.
Vikali vikali.
Ukiingiza, umenisikia kuna zile dawa juzi mtu mmoja akaniambia shehe, na matatizo ya mifupa. Sasa naomba dawa shehe. Naomba dawa nipate kupona. Nikampa dawa hii ndio itengeneze. Nasema hizi si za kupunguza maumivu, nikamwambia hizi ni tofauti na zile za kuchua sijui sabuni. Yaani hii hapa hii ukiigusa inaingia mpaka kwenye mfupa mpaka ndani. Ikifika inaweka mambo sawa. Safi kabisa.
Vitu vikali vikali. Vitu vikali vikali.
Leo vitu vikali vikali mwanzo mwisho.
Sio mchezo.
Nafikiri Sheikh Shafii anaielewa hapa. Tunalia bila kupigwa leo kazi yake nzito.
Sio mchezo.
Lakini ndio uwali wenyewe hamna shida. Alhamdulillah. Sasa tumiminie Sheikh, tupe kikopo kimoja. Tupe kikopo kimoja, nipe na stika yake.
Kikombe, naomba kikombe hapo kidogo.
Nipe tu hivi. Sasa dawa hii itawekwa humu. Huwezi kuiweka hivyo ilivyo, yenyewe inabeba moto. Ukikiweka hichi kinayeyuka sasa hivi chote hichi. Madini makali. Nipe stika ya jawari hapo Sheikh. Sheikh Othman akishakutengenezeni Waislamu dawa hizi, akikwambia nimekutengeneza dawa za arthritis, anatengeneza dawa yenyewe inakuwa kama hivi. Akaka dawa unavyokaona wanaweza akatumia watu 10, maajabu yake. Si unakaona ni kadogo? Watu 10 wanatumia. Wewe si unaona watu wangapi hapa tumelia? Sasa dawa za mifupa ukija hapa sema nataka zile dawa za maumivu tatu. Ya kwanza inaitwa Iwama, ya pili inaitwa Tarakia, ya tatu inaitwa Jawariria. Kadawa aka ndo aka. Hivi ukipata hivi inshallah umekuwa mzima wa afya. Sheikh kaipakini bebini taratibu taratibu, zahabu hiyo. Malaki amepotea hapo bwana. Bebe vizuri.
Naam.
Wakati anaibeba vizuri, nakupa kitu kingine cha hatari. Nakupa kitu kingine cha hatari. Yaani leo hatari mwanzo mwisho. Leo hatari.
Naomba kiatu.
Sheikh, hii basi khalas. Hii ondoshe. Hii ondoshe hii. Habari yake nzito. Angalia mikono hiyo.
Hii ni Mtoro TV.